Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki, na unasikiliza habari za moto. Kwanza ni muktasari wa habari zenyewe za moto. Mashariki mwa DRC, ulinzi na usalama vyawekwa mikononi mwa Masunzu aliyekuwa muhasi na mshirika wa Twirwaneho. Lubero, M23 Alliance Fleuve Congo RDF yatulizwa. Kinshasa, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amteua Jules Banza kuwa kamanda mkuu wa majeshi huku akimweka kando Christian Tshiwewe Songesha. Na mkaribu sana ndugu mtazamaji kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu, ikiwa ni asubuhi njema nyingine ambako tunakutana kwa ajili ya habari hizi za moto. Ila kabla ya habari hizi, kwanza hebu tuzungumzie kuhusiana na Operation Saidia Mzalendo ikiwa iko inaendelea, na tunatarajia muda si mrefu tutaanza sasa kutembelea wazalendo katika mikoa ya Kivu ya Kusini, Kaskazini pamoja na Ituri. Lengo ni kuwapelekea chakula pamoja na mahitaji muhimu. Kama bado hujajiunga na Baraka1 TV, hakikisha kwamba unatumia namba hizo hapo kuweza kuwasiliana na sisi. Big up sana kwa Simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, pia kwa Rama K kutoka Afrika Kusini kwa mchango kwa ajili ya Operation Saidia Mzalendo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Kinshasa ambako Felix amteua Banza Jules kuwa kamanda mkuu wa majeshi huku akimweka kando Christian Tshiwewe Songesha. Mabadiliko ya ghafla ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamewashtusha wengi, huku aliyekuwa kamanda mkuu wa FARDC Christian Tshiwewe Songesha akiondolewa nafasi yake kuchukuliwa na Banza Jules. Christian Tshiwewe Songesha ambaye amewekwa nafasi ya kuwa mshauri wa rais wa masuala ya kivita ni baada ya mienendo mibaya ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC huko uwanja wa vita, huku wakishindwa vita na wakisadikika kuwa na usaliti ndani yake. Huyu hapa msomaji wa taarifa ya uteuzi wa Banza Jules kama kiongozi mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye TV ya taifa RTNC.
Vu la nécessité et l'urgence, les conseils supérieurs entendus sur proposition du gouvernement ordonnent. Article 1er. Est nommé chef d'état-major général des forces armées de la République démocratique du Congo, le lieutenant général Banza Mwilambwe Jules, matricule 169 97 13 402 56. Sont abrogées toutes les dispositions.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko jijini Kinshasa, na moja kwa moja tunajielekeza ndani ya tarafa ya Lubero ambako waasi wa M23 RDF pamoja na Alliance Fleuve Congo waweza kutulizwa baada ya mashambulizi ya mfululizo na kuchukua vijiji kadhaa, njia ikiwa kuchukua mji wa Lubero Central kisha kuingia katika mji wa Butembo. Hivi hapa ndivyo vijiji ambavyo vimeangukia mikononi mwa waasi wa Alliance Fleuve Congo M23 na RDF, huku wakijaribu kupenyeza waingie ndani ya Lubero Centre, lakini wanakutana na kizingiti na mlango umefungwa wa wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miongoni mwa vijiji ambavyo tayari viko mikononi mwa waasi wa M23 ni pamoja na Buhumba, Kibumba, Rugari, Rumangabo, Katale, Kalengera, Rubera, Rutshuru, Kiwanja, Kahunga, Mabenga, Bushendo, Maimoto, Rwindi, Kanyabayonga, Kaina, Kirumba, Migombwe, Bwachinge, Kasege, Matembe, Vichoromvya, Ali Mbongo. Vijiji ambavyo vinabaki ili waweze kuingia ndani ya Lubero Centre ni pamoja na Mambasa, Ndoluma, Kichombiro, Bitara, Katondi ili waingie Lubero Centre, na baada ya Lubero Centre ni Kimbulu, Mutsenene, Kiambogo pamoja na jiji la Butembo. Hivyo ndivyo vijiji ambavyo wanajaribu, lakini wanakutana na moto kutoka kwa wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha ya usaliti uliopatikana ndani ya Matembe pamoja na Ali Mbongo. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo za M23 wakizuiliwa kusonga mbele, moja kwa moja turudi mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako ulinzi na usalama vyawekwa mikononi mwa Pacifique Masunzu aliyewahi kuwa muhasi na pia mshirika wa Twirwaneho. Masunzu, jina ambalo linakumbukwa sana na watoto wa Fizi, Uvira pamoja na mkoa wote wa Kivu ya Kusini, amepandishwa cheo na kuwa luteni jenerali na kupewa majukumu mazito ya ulinzi katika mikoa ifuatayo: Ituri, Kivu Kaskazini, Kivu ya Kusini, Maniema, Bas-Uele, Haut-Uele pamoja na Tshopo. Je, Masunzu ni nani haswa? Miaka ya 1992 akiwa kijana mdogo alijiunga na majeshi ya ukombozi ya Rwanda FPR. Jina lake la utotoni ni Buhiga Sironi, akiwa ni mjukuu wa Ntagaramba pamoja na Gafuriro. Asili ya Masunzu hayajulikani haswa. Wamoja wanasema kwamba babu yake alitokea Tanzania, wengine wanasema babu yake alitokea Rwanda. Raia wa Kivu wana matumaini gani kutoka kwa uteuzi huu uliofanyika? Je, uteuzi huu utaweza kuwazuia M23? Huyu hapa mtazamo wa Bwana Mkamba.
Sasa ndugu yangu, mi nafata maneno inapita inayopita pita kwenye nchi yetu hii, tunasikiliza, tunashukuru sana. Kwanza nampongeza sana rais wetu Felix Tshisekedi Tshilombo le Concasseur kwa kutufanzia mabadiliko kama vile tulivyokuwa tukikuwa na nia ya kusema mabadiliko ibadilishwe kwa viongozi wanaokuwa mbele kwa serikali ya kwa wanajeshi wetu, hata kwa serikali nayo inaomba kubadilisha. Sasa ndugu yangu, kitu mwenye iko pale, unaona hii vita yote, vita iko napita Nord Kivu, iko vita yenye iko ya bakongomani tu. Mkongomani namuona kama ni mutu mweko bumbafu sana. Haiwezekani mutu sa vile un Rwandais, un pays comme Rwanda, kapeisa vile kale ka Rwanda hakana kitu kukutia tuko kiti kufasi hapa mwinchi ya Kongo hapa, bakikupatia tu fasi kusema ukale hapo, uko general, uko colonel, uko major, uko député, tuseme kwa exemple, tuseme nini, ukikuwa tunakika fasi unekala hako noko nafanya kazi kwa ustaarabu, kwa amani na hekima na busara, uko tajiri kushinda colonel general mwenye anasimamia Rwanda mzima. Sasa cha ajabu inachonisikitisha ni kuona sijue ni franga gani biko wanafikia kuongwa mpaka kusaliti inchi nzima ya Kongo. Ndugu yangu, uone kama pale tunaonekana kama tulibarikiwa ardhi, lakini tukapewa laana ya akili. Sasa nilipenda na mimi kuchangia maoni yangu hapa kungambo ya rais kwa kufanya mabadiliko. Kwanza Mungu ambariki.
Mie mngambo yangu ningiliomba rais wetu afanye hivi, abadirishe zile jeshi zote za FARDC zirudie nyuma, akamate hivi viongozi za wazalendo kama vile Generale Yakutumba, Padiri na zile majenero zote zote, Generali Nyakiliba anawatuma mbele, au ndio wakuwa viongozi wa nani wa jeshi za vita kule, bafanye kazi ya vita, badala akisha kulonga vile haya anaanza kutia wale wengine baki wenye alindaka ne balindaka na ingizio ingizio huko, nakuta mutu nakwambia ni general, wewe ushakona general wa tumbo kabambe atafanya vita gani? Tunaonaka vingine mafasi zingine unakuta general anaingia kwa mfro anafaa control, anaangalia kisi jeshi ziko zinapigana niko makali ye peke, lakini mweko na tumbo kabambe ako matangumba ndini hataweza kiko tu pale kiko naulizaka bakomi kote nini baza wapi? Hataweza kitu. Me akitia bale banajeshi bale bazee balijiingiza mujeshi kwa ajili ya susi ya inchi, abakuingia mujeshi kwa ajili ya pesa, baliingia kijeshi kutokana na kisirani ya kuona inchi yetu inataka enda bali, njo biko na susi ya inchi. Bale bengine habana susi ya inchi, bale biko tu na nia ya kupora kwanza. Bango baza bamiibi, bango bamiibi penza. Me bao bakotaki ava bakotalaki na nani na FARDC te, me bango bamonaki ande nini Rwanda alingi aya kozwa mboka na biso, nga nakoti na zamba na forme nano bapeti na nga tobanda kobeta beta bango.
Naam, karibu tena ndugu mtazamaji, baada ya taarifa hizo za Masunzu tutakuletea makala haswa yanayomhusu Masunzu. Ikifika mida ya saa 6 za mchana tutazungumzia Masunzu ni nani, ametokea wapi, amekulia wapi na amewahi kuingia katika mahasi mara ngapi. Inasemekana pia alikuwa ni mshirika mzuri sana wa Twirwaneho na hivyo kuweza kukimbia jeshi, baadaye kurudi tena jeshini. Kupewa wazifa huu kutakuwa na faida gani kwa mashariki ya Kongo? Je, ndio kutakwenda kumaliza vita ama ndiyo kutaongeza tena chachu? Masunzu anatambulika pia kwa namna yake ya usaliti. Tukutane wakati mwingine kwa ajili ya taarifa zingine za moto. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, lakini Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Ili kuungana na sisi, tumia namba hizo ambazo kunaziona hapo kwa mawasiliano zaidi. Chao chao.